Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ikiwa ni asubuhi njema, twamshukuru Bwana. Ni siku ya Friday, wiki ndio imekamilika na Mungu ni mwema katika hali zote. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na kuna pahali ambapo tuliachia juma lililopita na ningependa tuendeleze papo hapo ambapo tuliachia juma lililopita. Naam, na ni wapi hapo tulikuwa nasemezana kuhusiana na whatever you believe, ile imani Mungu ameweka ndani mwako. Unaamini kwamba breakthrough yangu iko katika ukulima, breakthrough yangu iko katika hii kazi. Na naam, hata kama sio kazi ile ambayo ulisomea, just go for it. You never know what God has in store for you. Kwa hivyo just go for it. Wengi wamepoteza opportunity zao kisa na maana kila ambacho Mungu ameweka ndani mwao waliona hapana, hii si kitu nilisomea, hii si, kwa hivyo wakawa na mashaka na mwishowe wakakosa kufaulu, wakakosa kufika katika destiny ama hatma ambayo Mungu alikuwa amekusudia kwa ajili yao. Kwa hiyo basi, popote pale ulipo, whatever you believe in, ile imani ambayo Mungu ameweka ndani mwako, go for it. Just go for it. Naam, tulijifunza mengi hapo jana, kwa hivyo sitarejelea hayo yote, lakini niruhusu moja kwa moja tupate kuendeleza pale ambapo tuendeleze hii leo, maana tuendeleza tu, tumebaki katika msururu huo. Na nikumbushe kwamba iwapo ulikosa hapo jana, kama ulimisa hapo jana, basi ni hivi, njia rahisi ni hakikisha kwamba umesubscribe. Ukiklik neno subscribe, iko hapa chini tu. Hapa chini tu kuna neno subscribe. Click neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share. Niweke comment yako hapa chini na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba number 1 umesubscribe, alafu ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell. Kuna alama ya kengele pale chini. Ukiklik hiyo ndio utakuwa notified every other time tunapoweka ujumbe huo au tunapoenda live, utakuwa notified through the Gmail account ambayo umepeana pale. Na ni free of charge, no charges. Kwa hiyo basi popote pale ulipo, karibu tena zaidi, nitakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe. Na kama una swali au maoni au hitaji la maombi, nambari ya kutumia iwapo ungependa kusemezana nami ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Kwa hivyo unaweza ukapiga simu pale, ama pia ukitaka kusupport ministry hiyo, sema kwamba ningependa kutoa sadaka yangu hapa, pia inaruhusiwa pale. Kwa hivyo karibu tena zaidi, tuenende kwa pamoja. Naam. Wacha tusome katika kitabu hiki, na nashukuru kwa wote ambao wako pale, umenakili namba hiyo chini, umesubscribe pale, basi you are ready now tupate kuendelea. Kitabu cha Luka, pahala ambapo tumekuwa tukisoma Luka sura yake ikiwa ni ya sura ya 5 mstari tuanzie leo wa 17 verse 17. Biblia inasema vipi? Ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Mstari wa 18, na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani ya na kumweka mbele yake. Mstari wake wa 19, na hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Mstari wa 20, na alipoiona imani yao alimwambia, e rafiki, umesamehewa dhambi zako. Baba, nakushukuru kwa wema wako, nakushukuru kwa neno lako. Naomba ukapate kunena nasi, enenda nasi katika kila jambo. Nakiri kwamba Bwana siwezi pasipo wewe. Enenda nasi Baba, tusamehe kwa yote na utuongoze katika njia zetu zote Bwana, maana ni wewe tu. Baba, nakushukuru, naomba Roho Mtakatifu ushike usukani kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, maana umetukuka. Katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen, amen. Naam. Katika andiko hili pale ambapo tumesoma, kuna jambo moja ambalo naangalia pale na limerudiwa katika mistari kadha wa kadha. Of course kuna sehemu ambazo Yesu alikuwa anapata wagonjwa, anafika mahali anamwambia imani yako imekuponya. Na kuna wengine ambao nataka tilie maanani zaidi, alikuwa anamwambia, maana aliangalia imani ya wale ambao walimleta, alafu akimwendea mgonjwa akamwambia dhambi zako zimesamehewa. Na nikawa natafakari hivi kwamba kwa mara nyingi katika maisha ama katika sehemu nyingi ambazo tupo, utapata kwamba kuna vitu ambavyo tumezuiwa kupata, kisa na maana ni dhambi ambazo aidha tumezitenda kwa kujua au kutokujua. Mambo ambayo tumehusika ndani kwa kujua au kutokujua. Dhambi ni dhambi, iwe ulijua ama hukujua. Katika sheria za nchi wanasema kwamba ignorance is no defense. Ukisema kwamba sikuwa najua, haitakusaidia kwamba kesi iondolewe dhidi yako. Juu hukujua, lakini ni kinyume cha sheria umefanya, still utahukumiwa. Kwa hiyo basi pia kwa masuala ya kiungu, either ulijua, ulitenda kwa kujua au kutokujua, dhambi ni dhambi. Naam, kwa hivyo napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, napata tafakari kwamba kuna watu ambao wamekosa kupokea uponyaji wao kwa sababu ya dhambi ambazo walijiingiza ndani. Unajua, nilikuwa nasikiza mtumishi wa Mungu mmoja akitoa ushuhuda akielezea kuhusu ndugu fulani. Alikuwa ni dada ndugu. Naam, alikuwa anaomba kwamba apate mtoto. Alikuwa anatamani kwamba apate mtoto. Na ni ndugu nafikiria. Na kumbe alipoenda pale ameombewa, ameomba, amefunga na kadhalika. Na walipofika mahali mchungaji akaamua, mbona hii imefanyika hivi? What could be the reason? Na huyu ni ndugu ambaye ako so committed kanisani. Akaamua kumwombea tu, akatenga muda wa kuombea huyu ndugu. Na katika kule kumwombea akaomba, akaomba, akaomba. Na katika kule kumwombea Mungu akampa ufunuo fulani. Kumbe huyu ndugu alifika mahali sasa hivi analia, anatamani mtoto, lakini kuna binti fulani walikuwa katika uhusiano kitambo, zamani zile. Alafu baada ya kuwa na uhusiano pale, akafika mahali huyu binti akawa mjamzito. Na huyu ndugu akamruka, vijana wa hapa Nairobi anasema kipetro. Akamruka kipetro, akamkana na akaruka. Dada huyu akalia, akajifungua mtoto. Na kuna maneno alisema kwa huyo mtoto alipokuwa akizaliwa. Na ndiposa basi huyu ndugu anaomba na anafanya kila kitu ambacho anatamani kifanya, lakini kuna madhambi aliyafanya kule nyuma bado yanamfuata. Maneno yalinenwa kule nyuma bado yanamfuata. Na saa hizo walikuwa ni watu ambao wameokoka, wakajiingiza kwa dhambi. Na baada ya kujiingiza kwa dhambi, kwa sababu anafunika na kuosha jina lake, akahepa, akahama. Walikuwa wanaishi town nyingine si kwao. Akamruka huyu dada. Dada akabaki na mateso yale aliyapitia. Yale aliyapitia. Maana akiwa mjamzito hawezi pata kazi mahali. Kwa hivyo na walikuwa bado wana grow, walikuwa si watu wengaji, walikuwa above 18. So ikamuuma, akalia, na kuna maneno aliyanena. Na mwishowe sasa huyu ndugu analia, anatamani Mungu nipe mtoto, Mungu mbona umenisahau? Kumbe ni madhambi alizifanya kule nyuma zinamfuata. Kuna watu sasa hivi kwenye ndoa zao, lakini hawawezi pata mtoto. Kisa na maana kuna uavyaji wa mimba walifanya wakiwa vijana. Kwa hivyo madhambi ambazo walizifanya wakiwa kule nyuma, wakiwa vijana, dhambi hizo zinawafuata. Na hapo wamekaa, wametulia, wanasema Mungu umetusahau, Mungu mbona ufanye, Mungu mbona hivi na vile. Lakini wanasahau kuna mambo waliyafanya wakadhani wameficha, kumbe hawajaficha. Nikwambie kwamba mara nyingi twafika mahali tukidhani kwamba unajua ni Mungu ametusahau na kadhalika, kumbe ni dhambi ambazo tulizifanya kule nyuma. Mungu akusaidia, akufungue macho, akufungue mawazo yako, upate kuelewa na upate kujua. Maana kuna wengi wetu ambao mambo ambayo yametufunga, tumekosa kupata breakthrough zetu, tumekosa kusonga level nyingine. Kisa na maana ni kwa sababu ya dhambi ambazo tulizifanya. Na ni ombi langu kwamba Mungu, maana angalia huyu ndugu amefika mahali, ni wale marafiki zake walimsaidia, kwa sababu yeye mwenyewe hata hakuwa anaamini, yuko tu pale na kadhalika. Na alipoenda pale, Yesu akaguswa na imani ya wale ambao walimleta, maana waliamini na wakasema we are going for it whether or not, tunaendea. Na wakaenda kupata uponyaji, kupata uponyaji wa huyu ndugu. Na baada ya kufika pale, Yesu anasemaje katika mstari wa mwisho ambao tumesoma? Dhambi zako zimesamehewa. Several places ukiweza tafuta kwenye Biblia, sina muda huo wa kuanza kugusia. Kuna mistari mingi zaidi ya watu ambao waliendea Yesu wakiwa in need, na akawaambia dhambi zenu, yani dhambi zako zimesamehewa. Na waliposamehewa dhambi walipata solution ambao walihitaji, especially watu ambao walikuwa wagonjwa. Kuna vitu ambavyo shida tu ni wewe ende mbele zake Bwana, tubu, mwambie Bwana nisamehe. Dhambi ambazo hazisamehewi ni unconfessed sins. Zile dhambi ambazo huja confess, hujakiri kwamba ulitenda dhambi, hujakubali kwamba ulitenda dhambi, hizo hazisamehewi. Lakini unapokiri mbele zake Bwana, unamwambia Bwana, hapa nilikosea, nimefanya hivi, Mungu ni mwingi wa upendo, anaenda kusamehe. Kwa popote pale ulipo mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ningependa kuambia kwamba suluhisho ambalo wahitaji sasa hivi ni kuenenda mbele zake Bwana kwa toba. Mwambie Bwana, natubu, nilikosa hivi, na maybe pengine hukujua, ulivunja watu moyo, ulifika mahali wakosea watu, ukamkosea hata mzazi, akaongea maneno na we unajua tu ile, unafikiri ilikuwa mzaha, na aliongea, alisikia uchungu, ukamgonga pesa, ukamuibia. Hey.
Nakwambia unafika mahali watu wako wanageuka, unashindwa, kumbe ni madhambi ulifanya kule nyuma. Wakati mwingi kuna mambo ambayo yanatufuata na sisi wenyewe huenda tusijue, lakini huenda suluhisho la ambalo wahitaji maishani ni msamaha wa dhambi tu. Ukisamehewa, na msamaha utakuja vipi? Wakati utakapotubu. Kuna watu ambao itabidi uende waface mwenyewe, waambie nisamehe, wahitaji tu msamaha. Kuna watu ambao ulikosea bado wako hai, enda mbele zao waambie nisamehe. Lakini kuna wengine na kuna hali of course, hata baada ya watu kusamehe pia wahitaji msamaha wa Mungu. Kwa hivyo tuenende mbele pale tuambie watu tusamehe, na zaidi tumwambie Mungu tunahitaji msamaha. Huenda hiyo ndio suluhisho tu wahitaji katika maisha yako na mambo yabadilike. Maybe kwa ndoa yako tu ili upate amani, wahitaji tu kusamehewa mali. Kwa hivyo ni wakati tuende mbele zake Bwana, tumwambie Bwana tusamehe. Na hakika Mungu tusamehe. Kuna mengi ambayo tumeyatenda kwa kujua au kutokujua, kwa masuala ya imani yasiyo ya imani, kwa masuala ya ndoa yasiyo ya ndoa, kwa masuala ya kifedha au kikazi, kwa vyovyote vile. Baba, kuna mambo ambayo tumeyatenda mengi tu. Bwana twatubu, tusamehe. Tuonekania siku ya leo, tupe urejesho wako Bwana, na ukapata kutuponya na kutupa suluhisho ambalo tunahitaji maishani, kwa jina la Yesu, amen. Amen. Bwana akutende wema, tuzidi kuomba kwa pamoja, nitakuwa vema zaidi. Naam, iwapo basi uko pale, ni vema nikukumbushe kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo napomalizia, maana nitakuwa napata kuendeleza zaidi Jumatatu ijayo. Kwa hivyo basi popote pale ulipo ni vema uweze kuenenda katika mtandao wa simu yako tuweze kutoa sadaka zetu. Kwa hivyo enda kwa simu yako, chini ya video hii kuna neno, of course, kabla tuende kwa neno subscribe, hakikisha kwamba umetoa. Nambari ya kutoa sadaka yako ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Kwa hivyo nenda pale kwenye simu yako tutoe pale sadaka zetu, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo natoa na sadaka yako kwa 0722 24 39 49, maana ibada haijakamilika pasipo matoleo. Na kando na hayo pia hakikisha kwamba umeweza baada ya kutoa sadaka yako kile ambacho Bwana amekuwezesha, na si kwa kushurutishwa, kwa hiari. Kile Bwana ameweka moyoni mwako ni sawa. Na baada ya pale hakikisha kwamba umeweza ku subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini, na Bwana akutende wema. Kwa hivyo basi Mungu awe pamoja nawe. Click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini, na Bwana akutende wema tena zaidi. Ni VMM ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo siku hii ya leo, na nakutakia kila laheri, weekend njema, na zaidi make sure umesubscribe pale. Bye bye, God bless you, shalom, see you.